Msikilizaji, mtazamaji wa Didas TV, nakuja tena kwako muda huu wa jioni ya Ijumaa tarehe 11 mwezi Aprili. Kama kawaida yangu, majina yangu ni Machumbe Tonganolami Kristal. Ukitaka unaweza kuniita mzee wa taarifa za ukweli au sauti ya wazee kwenye kizazi kipya. Katika OpenMic za Didas TV tuangazie kuzorota kwa usalama milimani mwa tarafa la Fizi ambako mapigano inaendelea hadi saa hizi kwenye shamba la vita. Mapigano hayo yanatimua vumbi tena jioni ya Ijumaa hii tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2025 huko Rugezi na Mulombwa na maeneo mengine. Kuliangazia hili nimeungana moja kwa moja saa hizi na Engineer Strategy na Mubamba, ni msemaji wa wazalendo wa FABB yake Kamanda Ngoma Nzito, ambaye anatujibu kwa sasa akiwa eneo la mapigano. Bwana Engineer Strategy na Mubamba, ujambo?
Jambo sana bwana mtangazaji, na tunashukuru kwa kutuita.
Na sijui kama unanipata kwa fasaha pale ulipo.
Bila shaka kabisa.
Kwa sasa hali ambayo inaendelea kuripotiwa milimani mifupi na mirefu mwa tarafa la Fizi, haswa katika vijiji vya Namurombwa, Rugezi, Bigaragara na maeneo mengine, tangu kuanzishwa kwa mapigano ambayo ilishuhudiwa tangu mwanzoni mwa juma lililopita hadi sasa, siku hii ya Ijumaa, hali ipo vipi?
Tunashukuru bwana mtangazaji. Yapata sasa mwezi moja kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa tatu ndipo waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda walianzisha operation ili kutaka kuendesha vitendo vya kimbari, yaani kuteketeza raia wa makabila ya Kifuliru, Kinyindu, Kibembe kwenye nyanja za juu za tarafa la Fizi, hususan kwenye usultani wa Basimukuma Sud kwenye sekta ya Mutambala. Waasi hao walianzisha mbinu hii, walianzisha shambulizi dhidi ya raia na wakazuiliwa na wapiganaji wa FABB Biloze Bishambuke, wazalendo wanaoongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito wakishirikiana na jeshi la taifa FARDC. Lakini sasa bwana mtangazaji, ilipofika tarehe 8 Aprili mwaka wa 2025, wanamgambo wa M23 wakishirikiana na jeshi la Rwanda pamoja na waasi wa Burundi wa FNL na wale wa Red Tabara waliweza kufaulu kuunguza vijiji 12. Baadhi ya vijiji hivyo ni Bikarakara, Nyangebiuma, Rugezi, Byalere, Bishiko na Murombwa, Mangojeo, Kahira, Badizi, Kalege na Bashane. Na kwenye vijiji hivyo bwana mtangazaji, nyumba 1500 ndizo zimeunguzwa, mbuzi 1200 na ng'ombe 455 ndizo zimepelekwa. Wanawake 5 mkiwemo wasichana wadogo wadogo waliweza kubakwa na wengine kwa sasa wanapatikana katika hali ngumu kwa sababu hakuna kituo cha afya kwenye maeneo hii. Watu wote ambao walikuwa huko kwa sasa wanapatikana porini wakihofia kuweza kuuliwa na jeshi la Rwanda linalojificha kwenye wanamgambo wa M23. Watoto 105 ndio waliweza kufariki, waliunguziwa ndani ya nyumba na raia 1200 waliuliwa, wamoja walichinjwa na wengine waliuliwa kwa risasi wakitaka kutamani kuja kuchukua mifugo yao ambayo ilipelekwa na wahuni wa M23. Vita vya zamani, Biloze Bishambuke ilikuwa inapigana na Makanika ambaye alikuwa ni mtu pekee, na hata vita vingefanya miaka 1000 Makanika hangepeleka fasi. Lakini kwa sasa wazalendo ambao wanalinda raia na mali zao kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga wanapambana na jeshi la Rwanda, jeshi ambalo linaungwa mkono na Umoja wa Ulaya, linaungwa mkono na nchi fulani za Asia, nchi fulani za Marekani. Raia kwa sasa kwenye nyanja za juu hususan kwenye usultani wa Basimukuma Sud, raia kwa sasa wanaishi hali mbaya. Wamoja walikimbilia porini wakati huu wa mvua kali kama jinsi unajua, na kwa sasa hawana chakula, hawana lolote, wanapitia maisha magumu, bwana mtangazaji.
Na tuseme kwamba kuna Fursa gani ambao hawa waasi waliipata? Maana tulikuwa na taarifa kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lilikuwa limefunga njia za huko Minembwe na wazalendo pia wamefunga njia nyingine. Sasa hawa wamefikiaje kushambulia vijiji hivyo wakati huu ambapo taarifa zilizagaa kwamba njia zote zimefungwa?
Tukumbushe kwamba mnamo tarehe 10 Machi mwaka wa 2025 jeshi la Congo FARDC liliweza kujiondoa kwa hiari kwenye vijiji vya Minembwe na Mikenge, na wakati huo zana zote za kijeshi ambazo zilikuwa hapo zilibaki mikononi mwa adui. Na wakati huo kiwanja kidogo cha ndege ambacho kinapatikana hapo Minembwe kwa sasa kinatumika kwa faida ya kuweza kuwapea msaada waasi wa M23 ambao siku baada ya siku wanatoka Bukavu, Goma, Rwanda kupitia ndege. Ndio maana kwa sasa unaona kwa kweli wanaonekana kuwa na nguvu, lakini tunajua tutawashinda. Vijana wa CPLC Bar FABB wanakaa imara ili kwamba waweze kulinda usalama wa raia na mali zao. Kusudi la Rwanda ni kuweza kugawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wanalenga kuingia hadi kwenye kijiji cha Misisi ili kuweza kudhibiti migodi ya madini ambayo inakaa huko na kuwasaidia kuweza kupeleka dhahabu na mali ya ardhi kwenye nchi ya Rwanda katika hali ya kuwasaidia kuwapea hela na kuweza kuuzisha dhahabu hizo huko kwenye nchi za Umoja wa Ulaya.
Upande mwingine ni kwamba taarifa zilizagaa mitandaoni kwamba uwanja mdogo wa ndege wa Minembwe kwamba ulishambuliwa na ndege ya askari jeshi wa taifa FARDC na kuharibu. Imefikiaje waasi hao wamepata fursa ya ndege kutoka Rwanda, kutoka Goma na Bukavu ili kutua katika uwanja huo?
Uwanja huo wa ndege, ile ndege ya kivita ambayo ilikuja iliharibu upande mmoja wa uwanja, na ngambo ambayo iliharibika, waasi waliweza kuita raia wenye walikuwa pale Minembwe kwa kasi na wakawashurutisha waweze kutengeneza nafasi ambayo ilikuwa inaharibika. Ndio maana unaona kwa sasa ndege zinaanza tua kama kawaida hapo Minembwe na zinawajia na misaada ikiwemo silaha, ikiwemo chakula na wanajeshi wengine kutoka Rwanda, Uganda, wote wanawasili kila siku hapo Minembwe.
Kwa sasa kati ya pande zenu asimu, kati yenu na waasi hao wa Twirwaneho, wanani ambao wanadhibiti kijiji cha Rugezi na Murombwa? Kwa sababu kuna taarifa kwamba wapo na Murombwa waasi hao.
Kwa sasa wazalendo wa CPLC ABB yake Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito wanadhibiti kijiji cha Rugezi na sehemu ndogo ya kijiji cha Rugezi kule chini, ukitokea Bigaragara ndiyo inadhibitiwa kwa sasa na waasi ambao wanaangaliana kabisa kama pusi na paka. Hawa waasi ambao wanashirikiana na jeshi la Rwanda na pia wanaungwa mkono na waasi wa FNL na wale wa Red Tabara.
Raia wategemee nini kupitia operesheni ambazo mnaziendesha huko juu, kwa sababu miji ya Mukera, Fizi na miji mingine ya kando ya eneo la mapigano watu wana wasiwasi kubwa. Wategemee nini raia?
Bwana mtangazaji, nilisema kama vita ambavyo tunavipigana kwa sasa tunapigana na nchi ya Rwanda. Kwa sasa hatupigani na Twirwaneho, tunapigana njo na nchi ya Rwanda ambayo inaungwa mkono na waasi wa FNL na waasi wa Red Tabara. Ndio maana wito wetu ni kwamba wazalendo kila mahali ambapo wanapatikana, jeshi la taifa kila mahali ambapo wanapatikana, waweze kusimama kama mtu mmoja, waje tuweze kumpiga adui na pia kuweza kumrudisha kwenye alitokea, kwa sababu kwa sasa raia wa vijiji vya Mukera, vijiji vya Kananda, vijiji vya Bwala, vijiji vya Kadegu, vijiji vya Kasiru na Katete, Kitumba, Kabanja, baadhi yao wameanza kuyahama makazi yao wakihofia kwamba waasi wanaweza wakafika kwenye maeneo yao. Lakini lengo la waasi, bwana mtangazaji, ni kufika kuchukua kijiji cha Mukera, waende wachukue Fizi Centre na hadi waende mpaka Misisi ambako wanajua watachimba dhahabu na dhahabu hizo zitawasaidia Kwa kuwapea dala kadhaa kupitia Umoja wa Ulaya pia Asia, nchi ambazo zinawaunga mkono.
Sasa hivi wanaongeza nguvu gisi mlivyotuma ujumbe kwa wazalendo wengine. Mategemeo yenu ni nini? Mtawapiga na kuwafurusha warudishwe nyuma?
Bwana mtangazaji, tutawapiga. Sio mara ya kwanza wanakuja na kasi kisha wanarudi nyuma. Mara mingi wanakuja kwa njia moja, lakini kwa kurudi wanarudia kwa njia mbalimbali. Kulikuwa majina ambazo ulijua bwana mtangazaji, wasema Hurungure, wa Makanika na wengine wa David ambao kwa sasa hawazungumziwi tena katika historia. Ni kwa sababu vijana wazalendo ambao wanatetea uhuru wa nchi ya Kongo wanaendelea kuwafyeka waasi hao ili kwamba raia wa Kongo aweze kuishi na amani na maridhiano.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana bwana mtangazaji, na tunawatakia kazi njema.